Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan kathiran mutawaliyan wa in kana yutadaalu duna haqqi jalalihi hamdul hamidin wa asta'inuhu subhanahu wa ta'ala fima ba'athat khutbati min tahriri kalami ahkamil hakimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu shahadatan adakhiruha liyawmi ddin wa ashhadu anna azimana wa sanadana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidus salihin. Allahumma salli wa sallim awalan wa thaniyan wa thalithan salatan tastaghriqu ma'a sayyidil bashari sa'iral mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi al-ghurri al-mayamin. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah, nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Khutba yetu ya leo itakuwa inazungumzia kumheshimu mtume wenu Mtume Muhammad, heshima ya kumheshimu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kumheshimu Mtume sallallahu alayhi wasallam maana yake ni jambo ambalo limekusanya vitu vingi ndani yake. Kumfata ndo kumheshimu huko, kumuiga ndo kumheshimu. Wewe kuwa na amani ni kumheshimu. Watu unaoishi nao katika nchi yako wakawa na amani na wewe ni kumheshimu Mtume Muhammad, awe Muislamu asiyo Muislamu, madamu wewe unamfata Mtume, kule kumheshimu kwako Mtume kutaka amani kwa wenzako wasalimike na lolote baya na lolote la madhara na lolote la kero. Nchi yako ukaifanya ikawa na amani ni heshima ya kumheshimu Muhammad. Familia yako ukaifanya ikawa na amani ni heshima na vile vile ni athar katika athari uliyoifanya kuitekeleza ya kumheshimu mtume wako Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu ametutaka tumuheshimu kwa namna mbalimbali na kwa jinsia na kwa sampuli na kwa aina ya tofauti. Kila neno ambalo litakufanya wewe ukawa karibu na mtume ni heshima kwa Mtume Muhammad. Ndio maana Mwenyezi Mungu aliposema ndani ya Qur'ani akiwaambia wale ambao kwamba wasiokuwa na heshima na mtume na adabu na mtume, hasa wale waliokuwa wanatoka mashambani mashambani huko, wale Waarabu mabedui wanaokaa kwenye majangwa majangwa kwenye milima huko, walikuwa wakija kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wakimuita ya Muhammadu, ya Muhammadu, ya Muhammad, bila ya kumpa heshima yake. Mwenyezi Mungu akawatia adabu ndani ya Qur'an, akasemaje? La taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'dha qad ya'lamu alladhina yatasallaluna minkum qad ya'lamu Allahu alladhina yatasallaluna minkum liwadha falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim. Mwenyezi Mungu akawapiga mistari mpaka leo ndani ya Qur'ani tunawasoma kwa fundisho la kupitia wao na sisi kumuheshimu huyu kiumbe Muhammad. Akamwambia la tajalu du'a ar-rasuli bainakum, msimwite Muhammad mtume kama mnavyoitana nyinyi kwa nyinyi, Muhammad Muhammad Muhammad. La tajalu du'a ar-rasuli bainakum ka du'ai ba'dikum ba'dha, kama mnavyoitana, unamuita Ibrahimu, Musa, Fatuma, Ruqayya. Hapana, huyu muheshimuni, mwiteni ya Nabii Allah, mwiteni ya Rasul Allah. Hishma walipewa wao. Kad ya'lamu Allahu alladhina yatasallaluna minkum, hakika amejua Mwenyezi Mungu Wale ambao kwamba wanaojificha pembeni, wakiwa pembeni huko liwadha, wakiwa kwenye makundi wanamuita kwa jina la ajabu ajabu, wanaona raha kufanya hivyo, mnamvunjia heshima Muhammad. Baadaye Mungu akaleta onyo kubwa, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi, onyo, tahdid, hofu, ole wao, ole wao, wachukue tahadhari na waogope wale ambao kwamba yukhalifuna an amri, wanaokhalifu sheria, wanaokhalifu njia, wanayokhalifu sunna, an amrihi an tusibahum fitna, usije ukawapata mtihani duniani. Ibn Kathiri akasema fitna duniani, dola, nchi, taifa linaweza likakosa amani kwa sababu ya kuto kumheshimu Mtume Muhammad. Kumbe nchi muda mwingine inakosekana amani kwa kuacha kumheshimu Mtume, kuacha manhaji na sunna na mafundisho ya Muhammad. Bala, majanga, maradhi na shida. Tumeacha kumfuata na tumeacha kumheshimu na kuwa na taadhima ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Au yusibahum adhabun alim, au akhera watakuja kuipata adhabu kubwa. Nani wakimkhalifu? Nani wakimwacha? Manhaji ya nani? Sunna ya nani? Mafundisho ya nani? Sio kiumbe mwingine yoyote, bali ni Muhammad, nabiyun muqarrab, mtume ambaye aliyokuwa karibu. Hakuna la malak muqarrab wala ins wala bashar, hakuna malaika yoyote unayemjua wewe wala binadamu yoyote aliyokuwa karibu na Mungu kama mtume wenu Mtume Muhammad. Huyu ndio wa kuheshimiwa. Namba mbili baada ya Mungu ni Muhammad. Baada ya Mtume Muhammad wa kumheshimu, namba mbili ni baada ya Mungu ni Mtume Muhammad, hakuna mwingine. Annabiyu aula bilmu'minina min anfusihim. Wa pili ni Mtume Muhammad. Utake usitake ndio hivyo hivyo. Heshima kubwa na taadhima kubwa ameiweka Mungu ndani ya Qur'an, kumheshimu mtume wetu Mtume Muhammad kwenye mafundisho yake, kwenye sunna yake, kwenye manhaji yake, mahaba ya kumpenda mtume. Ukimpenda utamtanguliza kuliko kitu chochote, na hautothamini chochote wala hautojali lolote. Ukiambiwa hili ni jambo, kasema mtume, kaamrisha mtume, kakataza mtume, taadhima yako, ihtiramu yako inakuwa ya hali ya juu. Zaid ibn Dathina radhiyallahu anhu tunamjua, kabla ya kuslim Sufyan ibn Harb walimchukua wakamtoa nje ya Maka kwa ajili ya kumuua. Maka sehemu takatifu, haimwagwi damu. Wakamtoa nje ya pale, wanataka kumuua. Kabla ya kumuua wakamuuliza maneno haya, atuhibbu anna Muhammadan al'ana fi makanihi yudrab unuquhu wa anta jalisun ila ahlika, eti wewe Zaid unaonaje hivi sasa tumekukamata tunataka tukuue, Muhammad huko aliko auliwe yeye, wewe uachwe, alafu wewe tukuache uende kwenye familia yako ukakae. Unaonaje? Badala ya kukuua wewe tumuue Muhammad, alafu wewe tukuache ukastarehe kwenye familia yako nyumbani kwako, ukalale ukastarehe ukafanya kufanya. Alisemaje? Ma uhibbu anna Muhammadan alana fi makanihi tusibuhu shaukatun. Wana niambia habari ya kufa Muhammad, mimi sitaki na sipendi huko Muhammad alipo sasa hivi umchome mwiba tu. Fi makanihi alladhi huwa fihi tusibuhu shaukatun wa anni jalisun ila ahli, mimi niko nyumbani kwangu, familia yangu ni furahi nile, Muhammad umchome mwiba, mimi sitaki, sio kufa, ni uweni. Akasema maneno yake maarufu, ma raaitu ahadan minan nasi yuhibbu ahadan ka hubbi ashabi Muhammadin Muhammada, sijawahi kuona watu wanaompenda na wanamuheshimu na wanamtanguliza Muhammad kama maswahaba wa Mtume Muhammad. Sitaki mimi mchome mwiba, kwa sababu walimheshimu Mtume, kwa sababu walimthamini Mtume, kwa sababu walimsikiliza Mtume, kwa sababu mafundisho ya Mtume Muhammad waliyachukua wakaweka katika dhihni zao, bongo zao na akili zao, na wakatanguliza kuliko chochote na wakajali kuliko yoyote. Baadaye sasa ndo ikaja taadhima. Natija ya taadhima ni unakijali kile kitu, ndo ikawa tija yako. Hawakubali Muhammad achomwe na mwiba, bora yeye afe kuliko Mtume Muhammad achomwe na mwiba. Ndio walikuwa wakimpenda hivi Mtume. Katika heshima, katika miongoni mwa heshima kumheshimu Mtume, hiyo mojawapo. Kufanya nini? Kumheshimu, kumtanguliza, kumthamini. Katika miongoni mwa heshima ya kumheshimu mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ujue kama matendo yako unayoyafanya yanafikishiwa Mtume.
Unayoyafanya wewe, hii ni miongoni mwa heshima. Jua kwamba mtume anafikishiwa kule alipo katika maisha yake. Ukiwa unafanya maovu, ukiwa unaua, ukiwa unamwaga damu, ukiwa unadhulumu, ukiwa unaleta vurugu kwenye nchi, kwenye nyumba yako, ukiwa unachepuka, ukiwa unafanya zinaa, ukiwa unamsaliti mumeo, unamsaliti mkeo, ikiwa unaingia kwenye majumba ya kubeti, ikiwa unaiba, ukiwa unakula haramu, ukiwa unadhulumu watu, unachukua viwanja vya watu, unadhulumu nyumba za watu, unachukua mashamba ya watu, wallahi mtume anafikishiwa. Tunautia doa uso wa mtume wetu Mtume Muhammad. Yote yanafika kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, na anaorodheshea fulani anafanya hivi na hivi na hivi na hivi. Mmoja ya kutokuthamini na kufahamu sharafu ya mtume wako Mtume Muhammad, kutothamini kile ambacho alichokufundisha. Hadithul ard, hadithi maarufu, amepokea Imam al-Bazzar, wa rijaluhu rijalun sahih. Waliopokea hadithi ni watu ambao watu sahih, hawana shaka. Hayati khairun lakum wa mamati khairun lakum, tuhadithuna wa yuhdathu lakum, tu'radu a'malukum alayya, fa in wajadtu khairan hamidtu Allah wa in wajadtu sharran istaghfartu Allah lakum. Mtume anawaambia maswahaba, maisha yenu na maisha yangu yako pamoja. Kufa kwangu na kuishi kwangu ni bora. Kwa nini? Nipo tuhadithuna wa yuhdathu lakum, mnakuja mnaniambia tunasimulia, tunazungumza, na mimi vile vile nakwambieni tunazungumza, tunasimulia, kwa sababu nipo hai. Lakini na kufa kwangu vile vile ni bora. Kwa nini? Turadu amalukum alayya, matendo yenu yataorodheshwa kwa mimi, yatakuwa nafikishwa. Fa in wajadtu khairan hamidtu Allah, nikiona hayo matendo mazuri alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Wapi? Yuko katika maisha ya ardhi. Lakini wa in wajadtu sharran istaghfartu Allah lakum, nikikuta kinyume na hivyo ya shari, na kuombeeni msamaha kwa Allah. Baada ya kutengeneza mema na kheri, tunatibua tena mambo mengine, tunaenda kuhuzunisha uso wa mtume. Anakuwa ana kadar, anakuwa ana huzni, anakuwa ana kaaba, anakuwa hazin sallallahu alayhi wasallam kwa yale ambayo kwamba yanayofanywa na umma wake. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqiruhu. Nani huyu? Ni Mtume Muhammad. Inna arsalnaka shahida, sisi tumekupeleka wa Muhammad, utakuja kuwa ni shahidi siku ya Kiyama kwa yale tunayoyafanya. Tunampa kera, tunampa tabu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa mubashira, awafurahishie watu mema, ndo kadhi yake kubwa. Tena wanadhira, awaonye mabaya. Litu'minu billahi wa rasuli, muamini Mwenyezi Mungu na mtume wake nyinyi. Watuaziruhu. Nini maana tuaziruhu? Tuaziruhu maana yake mumheshimu, tubajiluhu, balighu fi ghayati ta'dhimihi, mfanyeni uhali ya juu katika kumtukuza. Sio hivyo tu, watuwaqiruhu, ihtarimu, mumuheshimu mtume. Moja namba mbili katika heshima ya kumheshimu mtume, jua kwamba wewe matendo yako yanafikishiwa Mtume Muhammad. Uwe na haya, uwe na aibu, ujue kwamba haya huyu huyu Muhammad ndio siku ya Kiyama atakuja mimi kuniambia ulifanya kadha kadha wa kadha wa kadha wa kadha wa kadha, na huko yanafikishwa matendo yako. Hii ni miongoni mwa vile vile ya taadhima ya kufahamu kwamba mtume anafikishiwa matendo. Tukilijua hilo na ukawa kweli una mahaba na mtume na una heshima na mtume na unataka mtume awe na amani, huwezi ukamdhulumu mtu. Utajua nini maana uchafu wa neno tan, kumsema mtu vibaya, kumzungumza mtu vibaya, kumchukulia mtu chake, kumsengenya mtu. Utajua nini maana tan? Utajua nini maana lan, kumlani mtu vibaya, haitakiwi. Riwaya imekuja lanul mu'min kaqatli, kumlaani mu'min kama vile kumuua. Dhambi zinavyokuwa zinafikia ukubwa, kumlaani mu'min mwenzako, muislamu mwenzako, utajua sharafu yake. Utajua nini maana ya fahish, laisa almu'min bitta'an wala al-la'an wala al-fahish wala al-badhi. Utajua nini maana ya kutoa maneno machafu, kumzungumza mwenzako kwa ubaya. Kwa sababu gani? Utakuwa na taadhim na utakuwa na heshima ya kumheshimu mtume wako Mtume Muhammad. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa huwa asdaqul qailina jalla jalaluhu wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Qulu qawli hadha astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu fazal mustaghfirin najat at-taibin.
Alhamdulillah wa usalli wa usallimu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Khutba inazungumzia heshima yetu kubwa ya kumheshimu mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Mungu ndo amemchagua na Mungu ndo amempenda na Mungu ndo amemfanya awe yeye kiumbe bora, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka sisi tumuige Mtume Muhammad katika kila neno na katika kila tendo. Taadhima katika taadhima, na miongoni mwa heshima katika heshima, kuwafanya watu wakakaa kwa amani na upendo. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaishi kwa amani na upendo na kwa mahaba kwa waliokuwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Ndio alivyokuwa mtume wetu Mtume Muhammad. Hii ni miongoni mwa namna na majhaji ya heshima ya kumheshimu mtume wetu Mtume Muhammad. Wote tunajua bwana mkubwa alipokuwa akimfata mtume wetu Mtume Muhammad, Suraqa ibn Malik kabla ya kuslimu. Suraqa ibn Malik baada ya kutolewa minha ofa na Abu Jahal na wengineo, atakayemleta hapa Muhammad tutafanya nini? Tutampa ngamia 100. Wakatawanyika watu kila ukenda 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 huko. Suraka akaenda lesi kwa ajili ya kumtafuta Mtume Muhammad amkamate amlete kwa Abu Jahal apate ngamia 100. Thamani ya hali ya juu. Tafuta kwa sasa hivi tena ngamia wenyewe kundu, kipando unachokijua wewe cha ghali cha bei, alafu iwe 100 ndio wakati ule. Lakini alipokuwa anakwenda akafika katika mwendo wake akaona wale, falamma badalahumul qaum, alipofika nataka kuwakaribia tu, farasakhati yadahu, mikono yake ikadidimia chini. Suraqa bin Malik mara ya kwanza, bal imekuja katika Siratul Halabia ya Burhanuddin, sio mara moja, mara moja, mara mbili, mara tatu, miguu inazama. Baadaye anaomba amani, fastanjada ila nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume naomba amani nisamee. Na mtume anajua huyu anakuja kuniua huyu. Mtume sallallahu akampa amani. Haya, miguu ya mbele ikanyanyuka ya farasi, mikono ya mbele na miguu, akarudi tena juu, akaenda tena mbele, akamfuata, miguu na mikono ile ya farasi ikazama tena chini. Akaomba tena amani mara ya pili. Mtume akafanya nini? Mtume akampa amani, miguu tena na mikono ikarudi juu. Mara ya tatu akaona hapa shida. Mwisho wake Mtume sallallahu akamwambia Abu Bakar Siddiq, mwambie huyo, kaifa bika idha labista siwara, kaifa bika idha labista siwara Kisra, mwambie asiwe na wasiwasi. Mtume alimjua kwamba baadaye atakuja ataslimu. Akamwambia mwambie Abu Bakari huyo ana wasiwasi wa nini? Tamaa au ngamia? Mwambie utafika wakati atakuja kuvaa zile bangili za Kisra, na akaja kuzivaa wakati wa Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Amani ya Mtume, si Muislamu yule, sio Muislamu Suraka, lakini aliomba amani na Mtume kampa amani. Moja ya heshima, kuishi vizuri wewe na familia yako na watu wako na majirani zako, ndiyo mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kueneza sunna ya Mtume ni moja katika heshima wewe kumfanyia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na ndiyo wakati ambao kwamba wakati wetu nadra kupatikana sunna na mtu akadumu na sunna ya mtume wetu Mtume Muhammad. Na ndio wakati aliosema Mtume, ibadatun fil harji kahijratin ilayya. Ndio wakati wetu kudumu na ibada, kudumu na sunna, wakati ambao kuna mauaji, mapigano, watu wanauana, wanakatana katana tu. Kahijratin ilayya, Mtume anasema thawabu zake unazipata wakati wetu huu kama vile mfano ambao kwamba wale maswahaba walivyohama na Mtume kutoka Makka kuja Madina. Wewe ukadumu na sunna ya mtume wako Mtume Muhammad, thawabu zake unakuwa kama hivyo. Usidharau sunna ya Mtume, usidharau jambo ambalo Mtume amelifanya, usidharau hata kuoga siku ya Ijumaa. Inna al-ghusla yawm al-jum'ati la yasullu al-khataya min usuli sha'r istilala. Kuoga siku ya Ijumaa, kule kuoga dhambi zako zinafutwa, ni sunna, lakini usidharau. Usidharau kuvaa nguo nyeupe siku ya Ijumaa, usidharau, ni sunna. Hivi vyote ni vitu vya sunna, na vingine unavyojua wewe vya sunna. Kwa nini? Kwa sababu malipo yake kwa wakati wetu yanaongezeka maradufu na maradufu.
Miongoni mwa taadhima na heshima ya kumheshimu mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, kutekeleza zile sunna zake na vile vitendo vyake. Miongoni mwa heshima ni kumswalia kwa wingi mtume wako Mtume Muhammad, kumswalia mtume. Sasa ikiwa nyumbani kwako, ikiwa ndani kwako, lakini katika heshima ni kumswalia Mtume Muhammad, ambayo Mungu na yeye anafanya hivyo. Heshima ya nne hiyo, naye anafanya hivyo. Huyo Mungu mwenyewe anamswalia mtume wake Mtume Muhammad. Maana yake nini? Athanau ala rasul wa idharu dinihi wa fadlihi wa sharafihi wa ziyadatu takrima. Ndio maana ya Mungu kumswalia mtume. Anaitangaza dini ya Mtume Muhammad, anaitangaza sharafu ya mtume, anautangaza utukufu wa mtume. Ndio maana ya Mungu kumswalia mtume. Anamzidishia ule ukarimu na utukufu na cheo. Mungu anafanya kazi hiyo. Wewe kwa nini usifanye? Na wewe maana yake kumswalia mtume kama hujui, maana yake adhim Muhammada, Mungu mtukuze Muhammad. Nini maana mtukuze Muhammad? Itangaze dini yake Muhammad. Nini maana itangaze dini yake Muhammad? Utaje, ufanye kwa wingi utajo wa Muhammad uenee. Nini maana utajo wa Muhammad uenee? Ibqau shariatihi, sheria ya mtume ibakie, mafundisho ya mtume yabakie. Ndo maana yake. Ndo Allahumma salli ala Muhammad, adhim Muhammada. Na unapomswalia Mtume Muhammad ulijue kwamba we Mungu anakuswalia na anakuteremshia rehma. Man salla alayya salatan wahidatan sallallahu alayhi biha ashara salawatin wa hatta anhu biha ashara sayiatin wa rafa'ahu biha ashara darajati. Hadithi ipokea Imam Ahmad katika musnad wake na Imam An-Nasai. Wewe unaenda wapi? Utaki kumswalia Mtume Muhammad? Na ndo masiku yenyewe. Alafu nikwambie, hakuna siku bora duniani kama siku usiku ambao waliozaliwa Mtume Muhammad. Nikupe faida, angalia hashia ya Imam al-Bajuri, amekunjuka. Sio hiyo, si usiku mbora ule usiku ambao kwamba kubaila fajrin abrazat shamsul huda dhahara alhabibu mukarraman wa musana. Ule asubuhi ule usiku ule ni bora kuliko hata usiku wa Lailatul Qadr. Usiku wa Lailatul Qadr ni usiku wa ngapi? Wa pili. Usiku wa kwanza mbora ni usiku wa Mtume Muhammad. Angalia wana wazuoni, angalia katika Bushra al-Karim, angalia hashia ya Sheikh al-Bajuri. Kwanza usiku wa Mtume Muhammad ndio usiku bora aliozaliwa. Pili, kama pili ndio usiku wa Lailatul Qadr, alafu ndio usiku wa Lailatul Isra wal Mi'raj, alafu ndio usiku wa Arafa. Hii kwako wewe, kwako wewe hapo, mimi na wewe. Ama kwa mtume wenu Mtume Muhammad, usiku bora kwake ni Lailatul Isra wal Mi'raj, kwa sababu ameenda kukutana na Mola wake. Kwake yeye ni bora usiku ule. Mimi na wewe usiku bora na usiku aliozaliwa mtume, utake usitake. Kukithirisha swala nyingi kwa Mtume Muhammad ni miongoni mwa heshima. Unafanya nini? Rehma Mungu anakupa rehma 10. Wewe rehma ya Mungu moja ikikufika, unaishi vizuri na mkeo, una mchepuko, una uzinzi wewe. Si rehma ya Mungu? Yani rehma ya Mungu ikupata alafu tena una mambo ajabu ajabu. Rehma 10. Almuhimu awe anayemswalia mtume awe mukhlisa, mmoja tu inamtosha. Rehma 10 Mungu anakupa. Sio hivyo daraja. Unajua peponi kuna daraja, eh? Kuna wengine watakuwa juu kule, wanaangalia watu kwa chini. Wapo juu wanaangalia kwa chini. Si daraja. Nyinyi mliokuwa chini mnaangalia hivi kwa juu. Si kama mtu mwingine ana ghorofa 100, mwingine ana ghorofa 3, mwingine ghorofa 6. Sasa wale wa juu wale daraja zile daraja, ili upate daraja nyingi peponi, njia yako ya rahisi kwa peponi, mswalie kwa wingi Mtume Muhammad. Sio hivyo, unasamehewa madhambi 10. Haya, nini tena unataka? Hadithi sahihi. Bal imekuja katika riwaya nyingine ya Imamu Tabarani, ayyuma rajulin muslimin lam takun lahu indahu sadaqatun falyusalli alayya. Mtu yoyote Muislamu hana sadaka ya kutoa. Si unataka kutoa sadaka? Unataka na wewe utoe sadaka, utoe madhahabu, utoe mapesa, uonekane kama na wewe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umesaidia jamii, umesaidia watu. Mtume anasemaje? Aniswalie mimi. Asemeje? Allahumma salli ala Muhammadin abdika wa rasulika wa salli ala almu'minina walmu'minati walmuslimina walmuslimati fa innaha zakatun. Aseme maneno hayo.
Sema hivi, ewe Mungu mshushie rehma, mswalie Mtume Muhammad, na vile vile waonee huruma. Umeona waswali, waonee huruma, wawe na amani, waishi kwa amani, kwa upendo, waumini wa kiume na wa kike na Waislamu wa kiume na wa kike. Nini hizo kama sio swala za mtume wako Mtume Muhammad? Mwenyezi Mungu anakuamrisha umswalie Mtume Muhammad. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad wa man fatara sayyidina Bakr as-Siddiq wa sayyidina Umar ibn al-Khattab wa sayyidina Uthman ibn Affan wa sayyidina Ali ibn Abi Talib. وارض اللهم بقية العشرة الكرام وأزواج نبيك المصطفى وعن أمي حبيبك وسبتة الإخلاص والصفا وعن الأنصار والمهاجرين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم يبعثون. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك من خلقت جميع الأشياء وأمرك بين الكاف والنون. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر.
الله أكبر الله.